Ya kidini, utoke kwenye milango ya makajengo, usikae kwenye jengo tena uwafikie watu. Mungu atatoa pesa. Ukitaka kujifungia ndani, Mungu atakupa hela ya kujenga tofali hizo 20 utakazojenga, na hao watu 200 atakupa hapo ndani, lakini ndio umeishia hapo. Lakini ukihitaji Mungu akupanue, akupe mataifa yote, anasema nendeni ulimwenguni mote. Hapo utagundua kwamba dunia nzima Mungu atakupa ukitaka kwenda. Lakini ukitaka kujifungia kwenye ukuta utajifungia, na Mungu atakuruhusu kae hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukihitaji kupanua huduma yako, bomoa ukuta. Sema amina, amina. Alafu sema mimi ninakwenda, nitume kwa hao Mungu utakaonituma. Kama hapa sasa hivi nyie wote ni washirika wangu hapa. Kwa dakika hii nyie ni washirika wangu wote. Nikiwaambia msimame hapo, mnasimama wote. Nikiwaambia mkae, mtakaa. Kwa sababu Mungu amenipa sahihi nyinyi kunisikiliza. Na nikimaliza hapa nikiondoka, mavuno Mungu aliyeyatoa kwa nchi hii kwa ajili ya huu mkutano, nitakuwa tayari yameshaingia kwenye ufalme wa Mungu, tayari kwa kusubiri Yesu atakapokuja aende nao. Kwa hiyo hawa ni malaika. Tunapotoka mahali kama hapo tunakuja ni kama malaika apelekaye habari njema. Tumeshafungiwa miguu ya utayari upelekao habari njema ulimwenguni. Ukisikia ni kama ngano inayochomwa, inayochomolewa kwenye magugu, inaingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Unakuwa sio tena ile mbegu iliyoanguka kwenye miiba, unakuwa ni mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri, mahali utakapozaa 30, 60 hata 100 kwenye ufalme wa Mungu. Na ukishaingia kwenye ufalme wa Mungu, mafanikio yanakuja kwa ajili ya kupromote ufalme wa Mungu, kuboresha kazi ya Mungu. Nataka niende kukuombea jioni ya leo. Nilisema nitapaka miguu mafuta ili ujue mahali utakapokanyaga Mungu amekupa. Sema amina, amina. Mikono yako ishikane na mafuta na uso wako ugusane na mafuta. Kwa nini? Nitasoma maandiko machache uelewe haya. Sema amen, amen. Sema amina, amina. Nasikiliza mpaka hapo. Fungua Samueli wa kwanza sura ya 10. Hallelujah. Hallelujah. Tunaingia kwenye ibada ya mafuta. Sema amina, amina.
Amen, amen, amen.
Ni nzuri sana. Kuna mambo mawili matatu nataka uyapate faida ya mafuta haya. Amen. Sura ya 10 Samueli wa kwanza. Mstari wa kwanza. Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akamimina kichwani pake, akambusu akasema, sikiliza maneno haya. Sikiliza maneno haya, ni muhimu kwako. Samueli akachukua mafuta akamimina kichwani pake akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Kazi moja ya mafuta ni kukufanya wewe kuwa mkuu kwa ajili ya kazi yake. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Tuliangalia sababu nyingine ya pili. Nawe utamiliki. Mafuta yanakupa uwezo wa kumiliki watu wa Bwana. Ya tatu, kuwaokoa na mikono ya adui zao. Na kisha hii itakuwa ni ishara kwako. Sikiliza hiyo ishara ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Sikiliza maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Na kisha baada ya kutia mafuta, hii itakuwa ndiyo ishara kwako. Naeleweka hiyo lugha? All right. Utakapoondoka kwangu leo, sikiliza maneno hayo. Biblia inasema hivyo. Utakapoondoka kwangu leo, Utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Selisa, nao watakwambia punda hao ulio kwenda kuwatafuta wameonekana. Sauli anaenda kutafuta punda wa baba yake waliopotea. Sawa? Halo. Kuna urithi wako uliopotea, kuna baraka zako zilizopotea katika nyumba ya baba yako, kuna mali zilizopotea, kuna utajiri uliopotea. Lakini sasa baada ya kutiwa mafuta, hii ndio ishara itakayokuwa kwako. Kile ambacho kimepotea unaenda kukipata. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Kile ambacho kimeibiwa, kile ambacho kilikuwa ni mali ya kwenu, haki yako na urithi wako na miliki yako, punda wa baba yako aliyopotea, utakapotoka hapa kwangu leo, utakutana na watu watakwambia wamepatikana. Mwambie mwenzako, utajiri wangu nitaupata. Sema, utajiri wangu uliopotea nitaupata leo. Sema, heshima yangu iliyopotea nitaipata sasa. Piga kelele, sema, baraka zangu zilizopotea nitazipata leo. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Baada ya kutiwa mafuta, kilichopotea kitapatikana. Sema amen. Sijui, yawezekana unazeeka kwa kuwa unatafuta, hujapata kilichopotea. Hakuna aliye mahali hapa ambaye Mungu amemkusudia kuwa maskini. Hakuna. Hakuna aliyoko mahali hapa ambaye Mungu amemkusudia awe mgonjwa. Hakuna. Hakuna aliyemkusudia hapa mtu yeyote Mungu awe ombaomba, ateseke mpaka afe. Hakuna. Yohana anatuambia Mungu ni upendo. Mungu anakupenda, haezi akakutesa. Lakini kwa sababu ulikuwa hujui na hujatiwa mafuta, ulikuwa ukienda huku na kule ukitafuta. Anaambiwa utakutana na watu wangapi? Wawili. Yohana, Petro na Yohana. Matendo ya Mitume sura ya 3, saa 9 mchana, wakienda hekaluni. Mtu aliyekuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake, nao walikuwa wakimweka katika mlango wa hekalu uitao Mzuri. Mlango wa hekalu uitao Mzuri maana yake mlango wa mafanikio, mlango wa baraka, mlango wa utajiri, kwa sababu ile hekalu lilikuwa limejengwa kwa dhahabu na utajiri mkubwa. Milango yake ilikuwa ni dhahabu, lakini yule mtu anakaa kwenye ule mlango usiku na mchana, masikini, na amekalia utajiri pale. Kwa nini? Alizaliwa tangu tumboni mama yake maskini, kiwete, omba omba, na wanaokuja kumchukua kumtupa hapo hawana ufahamu mwingine zaidi ya kumwacha pale. Dini inaweza ikakuweka hapo na utajiri usiuone. Lakini wakaja watu wawili waitwae Simoni Petro na Yohana. Walipomkuta yule mtu yuko pale na umaskini wake tangu tumboni, kumbe mtu mwenyewe sio maskini. Wakamwangalia wakamwambia, tutazame sisi. Nao wakamtazama akitazamia kupata kitu kutoka kwao. Petro akamwambia, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, simama kutoka kwenye umaskini na omba omba na roho ya kuzaliwa kwenu. Ghafla yule mtu akapata nguvu kwenye miguu yake. Biblia inasema akasimama akaenda.
Haikutosha kwenda tu akarukaruka, haikutosha tu akaingia hekaluni, haikutosha kuingia hekaluni akimsifu Mungu akiingia ndani. Roho ikiwa ya umaskini kwako, kumwabudu Mungu ni ngumu. Makanisa yasiyojua kumsifu Mungu na kucheza cheza yako kwenye umaskini. Muniwie radhi hapo, mnisamehe. Ukifunguliwa, ukiponywa, ukitajirishwa, kwako lazima kuna furaha. Na unajua kucheza na kumsifu Mungu. Wewe unasimama umekuwa kama nguzo ya mti wa umeme. Lakini ukifunguliwa utajua kurukaruka kama ndama. Maana wewe mwili ni nyumba ya Mungu, lazima umsifu Mungu. Haleluya! Ndio maana Daudi alipoliona sanduku la agano limeua mtu, akaliogopa, akasema lisiingie kwenye mji wa Daudi. Likachukuliwa sanduku la agano likapelekwa kwenye mji wa mtu anaitwaye Obed-Edomu. Naye Obed-Edomu akaliingiza ndani ya nyumba yake. Kwa muda wa miezi miwili mitatu, Obed-Edomu akawa tajiri kuliko watu wote katika ile nchi. Watu wakashangaa, yule mtu anatajirika. Daudi akapewa habari, unajua nini? Obed-Edomu ametajirika kuliko watu wote. Akauliza kwa sababu gani? Akaambiwa kwa sababu sanduku la Mungu wa Israeli liko kwake. Daudi akashtuka, akaona nimepoteza utajiri, akaenda akalichukua. Alipolichukua, kwa nini? Kwa sababu utajiri unaingia nyumbani kwake, baraka zinaingia nyumbani kwake, furaha inaingia nyumbani kwake. Mwanamke aliyemcheka mkewe akawa tasa. Aliyemwangalia Daudi nguo inaanguka akawa tasa alipomdharau. Wakati unatiwa mafuta unaenda kuwa mtu mkuu. Sema amina, amina. Unapotiwa mafuta unapewa nguvu ya kumiliki. Miliki. Unamiliki uchumi. Pesa ukizishika hivi hazikupeleki zinapotaka. Wewe unazipeleka unapotaka. Lakini wako watu ambao wakishika pesa, pesa zinawapeleka wasipojua. Huyo kwenye pombe. Kwenye pombe, huyo katika nyumba ya wageni. Huyo nyumba ya wageni mochwari. Mochwari inapelekwa kaburini. Kuna wimbo unaotangaza kinywaji cha bia Tanzania. Unatangazwa kwa TV. Safari moja uanzishe safari nyingine. Na hiyo bia inaitwa Safari Lager. Wanakuambia ukishakunywa hiyo unaanza safari nyingine. Kumbe safari inaanza nayo Safari Lager, unaishia nayo kwenye sida. Mwisho kwenye sanduku la baridi. Mochwari, mwisho. Ulikuja kwa udongo. Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mtu mkuu nawe umiliki? Halo. Ya tatu, naye amekupa nafasi ya kuokoa ndugu zako kutoka katika mikono ya maadui zao. Wewe ndio utakuwa na nafasi ya kukomboa hii nchi sasa. Baada ya mafuta haya utakuwa na nafasi ya kukomboa watu wa Wabembe, Kongo nzima yote, bara lizima la Afrika. Mahali utakaposimama ukimsema Yesu kwa ajili ya yale mafuta, mambo yatatendeka. Sema amina, amina. Wewe ndio utakayeondoa uchumi mbaya ndani ya nyumba za watu wa kwenu. Sema sawa. Sema amina, amina. Na hii ndio ishara, kile kilichopotea natangaza kwako kinaenda kupatikana jioni leo. Kile ambacho umekitafuta kwa miaka yote unaenda kukipata. Kile ambacho ilikuwa ni ngumu kukipata sasa unaenda kukipata. Kwa nini? Kwa sababu ya kutiwa mafuta. Haijaishia hapo. Mstari wa 6 nifungulie. Mstari wa 6. Nende malize malize haraka haraka. Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6. Niko pamoja na wewe. Kitendo cha kutiwa mafuta, Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, na kwa ishara hii utaanza kutabiri, nawe utageuzwa kuwa mtu Mwingine. Jesus. Kitendo cha kutiwa mafuta kitakupa kinywa cha kuongea mambo yasiyoonekana, yasiyokuwepo, yasiyowezekana. Kinywa cha kutabiri, kinywa cha kusema mafumbo ya Mungu, kinywa cha kuongea mambo yasiyoweza kujulikana kwenye kichwa cha mtu. Kwa sababu ya kutiwa mafuta, unapewa kinywa tofauti na vinywa vya watu wengine. Wengine wakisema maisha magumu, wanasema hapana. Wengine wakisema haiwezekani, wao wanasema inawezekana. Wengine wakisema uchumi mgumu, wao wanasema hapana, utajiri upo pamoja nasi. Unazungumza watoto wako wanakwenda chuo kikuu. Unazungumza kanisa linapanuka. Unazungumza utajiri unakuja ndani ya nyumba ya watu. Utapewa kinywa baada ya mafuta. Na sio tu kinywa, nawe utageuzwa. Utageuzwa kuwa mtu mwingine. Unageuzwa kuwa. Kwa nini unageuzwa? Kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nilijulikana kama mtu maskini na ukoo wetu ni maskini, lakini kwa sababu ya kutiwa mafuta, kila mtu atasema nimebarikiwa. Kila mtu akiniona atapenda maisha yangu. Mimi nilikuwa naonekana ni mchungaji nisiyekuwa na watu, lakini sasa ni maelfu kwa maelfu na maelfu. Oh, ninaona kuna mtu ambaye katika nchi hii, television sijui kama unayo, lakini unaenda kuwa na television yako kwa ajili ya kuhubiri Injili. Gospel ni shida. Yaani una mtambo mwenyewe, watu wanaangalia kwenye TV, unahubiri Injili. Pastor aliyekuwa na maono hayo akamate hiyo haraka. Mhubiri aliyekuwa na maono ya kusema nataka niwe na TV, kamata haraka, maana ni moja ya hatua ya kwamba waliokuwa wakitafuta sasa unapata. Haleluya! Haleluya! Mguse mwenzako mwambie ninaenda kuwa mtu mwingine tangu leo. Wangapi wanapenda kubadilishwa leo, wabadilike kuwa kitu kingine? Ulikuwa tasa, sasa unaitwa mama watoto wengi. Ulikuwa uwezi, unategemea watu tu wakusaidie, lakini leo Mungu anakufanya wewe utatoa chakula kwa wasio na chakula. Ninawaona wafanya biashara wanaenda kuinuliwa katika biashara. Machimbo ya migodi yenu ambayo imekaa muda wote unatafuta mtu kukusaidia, sasa Mungu anaenda kukupa nafasi ya kusimama juu ya hiyo miamba, na miamba inaenda kuachilia baraka juu yako, na utukufu wa Mungu unaenda kukujilia wewe mwenyewe. Ninaona milango ya mbinguni sasa hivi inaachilia baraka za watu. Kwa nini? Maana mbingu inaamriwa kushuka chini kukutumikia wewe, kwa kuwa unaenda kutiwa mafuta. Sauli alikuwa ni mmoja katika watu wa familia kwa ukoo wa Benjamin, watu walio maskini na wadhaifu, lakini baada ya kutiwa mafuta alitawala. Namwona Samuel anaingia kwenye nyumba ya mtu aitwaye Yese, anamwona mtoto wa mchungaji, mchunga kondoo, kijana anayeteseka porini. Anasema huyu ndiye Mungu aliyemkusudia awe mtawala na mfalme. Hatutakula wala kunywa mpaka ametiwa mafuta. Naona mafuta yakimiminwa juu ya mtu ambaye anasema kwetu sisi ni maskini, ni watoto wa mtu aliye mkulima, ni watoto wazazi waliokuwa na shamba, lakini hatuwezi kutajirika neno shamba. Sijali mvua hainyeshi, sijali mvua zote zimegoma, lakini namwona Mungu anayeshuka na chupa mafuta. Mafuta haya naye kutumia yanaitwa mafuta ya mzeituni, sio mafuta mengine yoyote. Ni mafuta ambayo Biblia inasema hayo ndiyo yatakayotumika kwa ajili ya kuwatia wafalme Na manabii na makuhani. Mzee Yakobo anasema mtu wa kweli akiwa hawezi aite wazee wa kanisa na wamwombee na kumtia mafuta. Na kwa kuwa yule mtu amekuwa hawezi ni kwa sababu ya dhambi, basi atasamehewa dhambi zake, naye atainuka na atakuwa mzima. Namuona Yesu anawaambia wanafunzi wake, nendeni. Akawatuma wawili wawili katika kitabu cha Marko sura ya 6. Nao wakatoka na akawaamuru, msibebe fedha wala dhahabu wala chochote wala mikoba wala fimbo wala nini. Lakini walipotoka, Biblia inasema wakawatia walio wadhaifu na wenye mapepo mafuta. Wakawatia mafuta, mapepo yakawaachia. Na mapepo yaliyokushikilia kwenye hiyo shida, baada ya mafuta mapepo yatakuachia. Kila kinachokushika kwenye tabu ni roho fulani itakuachia. Biblia inasema yule kiwete tangu tumboni mwa mama yake akatiwa nguvu miguu yake, akainuka akaenda zake. Namuona Mungu anaenda kukuinua, anakutoa katika mateso ya kuanzia tangu tumboni mwa mama yako, unaenda kubadilika kuwa mtu mwingine. Na Biblia inasema yule mtu aliyekuwa kiwete tangu tumboni, walipomuona watu wakastaajabu, wakashangaa, wakauliza, huyu sio yule aliyekuwa kiwete? Wakaambia ndiyo yeye, lakini leo sio kiwete tena. Napenda haya maandiko niyasome, ni mazuri sana, mazuri mno. Fungua Biblia hiyo, sura ya 3 ya Matendo ya Mitume. Sikia hiyo sura, sikiliza. Na huyu ndio nabii wa watu walioko hapa, ni unabii wako leo. Sema amina, amina. Sema amina, amina. Hebu sema huu ndio unabii wangu unakuja sasa. Mstari wa 9, mstari wa 8, akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Mstari wa 9, watu wote wakamwona akienda, watu wote wa Baraka, Kivu yote mpaka Lubumbashi, wanaokujua watakuona sasa wewe si mtu kiwete, watakuona naenda kwa baraka zako, ukiendesha pajero yako mwenyewe, ukimsifu Mungu. 10, wakamtambua. Mwambie mwenzako watanitambua. Piga kelele, sema watanitambua. Biblia inasema wakamtambua ya kuwa ni yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Biblia inasema wakajaa mshangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Sema watastaajabu, sema watashangaa mambo yatakayonipata. Sema tena watastaajabu, watashangaa mambo yaliyoenda kutokea katika maisha yangu. Natangaza kuanzia leo, kila mmoja ataenda kukuona na atashangaa. Kila anayekufahamu atakutambua ni wewe, lakini sio wewe uliyekuwa maskini tena. Maana Mungu anaenda kubadilisha sura yako ya maskini, anaenda kubadilisha tabia yako ya ombaomba. Ulikuwa unatembea unabebwa na watu kusaidiwa, leo hautabebwa na watu tena. Leo utatembea mwenyewe, leo utaendesha gari lako mwenyewe, leo utajenga nyumba yako mwenyewe, leo utafungua biashara yako mwenyewe, leo utafanya kazi yako mwenyewe. Nataka wakushangae, nataka wakuangalie wastaajabu, waseme kumetokea nini. Alafu unawaambia shauri ya mafuta. Sema mafuta, sema mafuta. Kuna shida gani? Ni mlevi, amesharibika, akitoa mafuta ulevi unaisha. Kwa sababu msimwondoe kwenye uwanja, akae karibu karibu, apigwe mafuta na yeye aondoke kwenye ulevi, aweze kumsifu Mungu. Hata na nyesi mko walevi nyie, kwani mlikuwa wazuri kuliko huyo mtu? Wengine mko mnalewa kwa mapipa ya pombe kabisa. Mwekeni mahali huko mkae naye, alafu mumlete baadaye apite kwenye mafuta.
Fanya kwa utaratibu. Amen. Yesu akasema, Roho Bwana Mungu yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuhubiria maskini habari njema, kuwaganga waliovunjika mioyo, kuwafungua wafungwa waliofungwa gerezani. Ninauona wokovu wa Bwana katika nchi hii. Naziona baraka zinazokuja zisizokuwa na mwisho. Naona malango 12 ya Yakobo yakifunguka. Naona baraka za ufalme wa Mungu zikimiminwa juu ya taifa hili. Naona kiwango cha kuinuliwa Mkongomani kinatoka mahali alipokuwa pa aibu panaenda kuwa mahali pa heshima katika nchi yao. Hata kama yuko katika nchi yoyote atatamani kurudi kwao, maana baraka zimesharudi kwao. Naona vita vinaenda kupotelea mbali. Kila Mkongomani atatembea usiku wa manane kwa furaha, na kila mmoja atakula chakula chake cha kutosha. Naziona baraka zisizokuwa za mwisho. Ninaondoka mahali katika nchi hii siku hii ya mwisho, namaliza mkutano wangu, lakini nasema maneno haya. Yesu akasema, wewe ndiye Simoni Petro Bar-yona, milango ya mbinguni ninakupa ufunguo leo. Chochote utakachofungua na chochote utakachofunga kitafunguliwa. Na Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8, tazama nimeweka mlango mbele yako uliofunguliwa na hakuna wa kufunga, na ule uliofunga hakuna atakayefungua. Na leo hii tunafunga malango yote ya maskini na vita na balaa na umwagaji wa damu. Tunafunga huo mlango, hautakuwepo tena Kongomani. Tunafunga milango yote ya umwagaji wa damu, tunafunga malango yote ya maskini, tunafunga malango yote ya magonjwa, tunafunga malango yote ya ombaomba. Hakutakuwepo na mkongomani maskini katika nchi za watu atakayesema mimi ni mkimbizi, sina mahali pa kukaa. Wakongomani watakuwa na mahali pao pa kuishi, hawatakuwa tena ombaomba katika nchi za watu. Na baraka za Kongo. Haya, mwambie mwenzako umekalia dhahabu hapo. Unaenda kuinuka usifurahie. Kabla sijaenda kuingia kwenye mafuta, let me do this. Mikono iliyobeba bahasha na wale waliotoa bahasha zao, tutaenda kwa utaratibu mzuri na mrahisi. Na nasikia kuna watu wengine ambao wamekuja hawana bahasha, hawakuwepo jana. Ziko bahasha sahihi, nataka nikupatie. Sasa nitaruhusu bahasha zilizopo. Kama wewe haukuwepo jana, kama haukuwepo jana na jana ulikuja umekuwa na bahasha, naomba uchukue bahasha. Utanyanyua mkono wako pale ulipo, alafu watumishi wa Mungu nilionao hapo watakusogezea bahasha mkononi mwako. Naomba bahasha moja, nisaidie bahasha moja. Ikiwa haukuwepo jana, juu ya uso wa barua wa bahasha hii utaandika malango 12 ya watoto wa Yakobo, au milango 12 ya baraka ya Israeli, au milango 12 ya Israeli juu ya bahasha. Nao utachukua sadaka yako utaingiza ndani. Kuna watu ambao waliamua kumpa Mungu sadaka kuanzia dola 100 kwenda juu, wengine dola 50 kwenda juu, wengine wakatoa 30, 40, makumi matatu, makumi 20, makumi mangapi sijui. Niliwawekea kiwango cha kupenda kwako, moyo wako kupenda. Na tulijifunza neno zuri, sitaki kulirudia tena. Ukimaliza kuweka sadaka yako, niandikie majina ya kwako wewe na mke wako, kama umeoa, kama hujaoa, jina lako peke yako. Kama ni mama na watoto na baba hamna, andika jina lako mwenyewe na watoto wako. Kama ni baba na mama, mnaandika majina yenu wote wawili. Kama unaye ndugu na hayuko hapo, ulitaka aingie kwenye maagano 12 ya baraka za watoto wa Yakobo, Chukua bahasha yake special, mwandike jina lake na nyumba yake. Nitakapoondoka hapa, majina yenu ninayachukua na sadaka yenu. Ninayo kompyuta yangu, ninaingiza kwenye kompyuta haraka yale majina, maana siwezi kutembea na bahasha mpaka Israeli. Nikishaandika ile majina kwenye kompyuta, nimehubiri mkutano Kongo, sehemu ya baraka, na watu wa Kongo waliolipenda taifa la Israeli, nao wametoka sababu ya taifa la Israeli. Sadaka yao ni hii, kiwango naandika pale, na wale toa wanaandika majina yao. Yale majina, wakati nitakuwa kwenye sikukuu ya matarumbeta Israeli, nitayapeleka majina yale kwa kanisa la Beit Abraham Jerusalem Church. Wakati napeleka na zile sadaka ambazo zimetolewa, ikiwa ni dola ngapi, nikikabidhi kwa rabi ambaye anatuongoza pale, atachukua majina yale pamoja na kanisa zima la Beit tarehe 1, 2 na 3 katika ukuta wa maombi ulioko pale Yerusalemu. Na kwenye ule ukuta yale majina tutayakusanya, yataingizwa kwenye ukuta, na yakiingizwa kwenye ukuta pale, Waisraeli wote tuna tabia ya kwenda pale na kumlilia Mungu. Yeyote aliye baraka kwa ajili ya taifa la Israeli, naomba mbariki. Aliye adui wa Israeli akalaniwe. Kwa hiyo tunapoombea wale waliotoa, mbaraka wa Ibrahimu unarudi kwa wale waliotoa. Nitakupa mfano mzuri wa Biblia, ni Agano Jipya, kitabu cha Luka sura ya 7. Utashika hiyo Luka sura ya 7. Open it for me. Luka mtakatifu sura ya 7. Sifanyi kwa jinsi ninavyopenda tu, lakini ni kwa mujibu wa maandiko. Luka mtakatifu 7 mstari kuanzia ule wa pili. Biblia inasema hivi: na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu alimpenda sana. Akida huyo alikuwa si Myahudi, alikuwa ni mtu wa Rumi, mataifa, sio Mwisraeli. Aliposikia huyo akida habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwenda kwake kumwomba Yesu aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, wale wazee walimsihi sana Yesu wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye ametujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Sikiliza maneno haya. Mrumi kwa sheria asingeweza kumkaribia Yesu, kwa Torati ilivyokuwa mbaya, ilitutenga na watu. Kwa hiyo baada ya kujua kwamba ana tatizo nyumbani, ikalazima tafute wazee wa Kiyahudi, na hao wazee awasihi na kuwaomba, nisaidieni na mgonjwa, na huyu mgonjwa hawezi, yuko karibia kufa, na nimepata habari za Yesu wa Nazareti anaponya wagonjwa, na kwa asili mimi siwezi kumfuata huyo. Nendeni mkamuombe aje, maana atawasikia nyie. Wale wazee hata kama walikuwa hawamwamini Yesu, hata kama walikuwa wanapingana na Yesu, nisikilizeni vizuri, walilazimika kwenda kwa Yesu. Sababu ni hii: huyu Mrumi ametuambia twende kwa Yesu, lakini hatuwezi kumkatalia kwa sababu naye amekuwa mwema kwetu, ila twende tu tumwambie Yesu aje amponye mgonjwa wake. Wazee wakaona aibu kukataa, wakashika njia. Walipomfikia Yesu, ikabidi Yesu asite kuwasaidia. Maneno yanavyoongea, sikiliza lugha inavyoongea. Wakamsihi sana. Maana yake nini? Maana ya kumsihi sana, ili lazimu wambembeleze sana. Wakambembeleza Yesu akubali. Yesu akasema, mnaniambia niende kwa Mrumi, na ninyi mnajua sheria ya Torati kwamba sisi na wao hatuchangamani.
Mna maana gani? Wakamwambia hivi, sikiliza mwalimu, huyu Mrumi, huyu akida ni mtu wa tofauti na watu wengine, maana amekuwa akitoa pesa zake, ametujengea sinagogi. Tena haitoshi, analipenda taifa letu la Israeli. Walipotoa sababu hizi ambazo Agano la Kale anasema yeyote atakayembariki Israeli atafanya nini? Atabarikiwa, na atakayetoa atafanikiwa kwa Israeli. Na huyu Mrumi akajua hiyo siri, akawa akitoa pesa. Hao wazee wanataka bati, anawapa. Oh, milango sina, anatoa. Sina, anatoa. Siku imefika hitaji, waliona aibu kutokwenda kwa Yesu, ikabidi waende. Na wale wazee wakatoa sababu za kibiblia, analipenda taifa letu, tena ametujengea sinagogi. Yesu naye aliposikia mambo haya mawili muhimu, hakusita, akaondoka pamoja na wao. Hawa wazee wa Kiyahudi walimwambia maneno haya Yesu, maneno mazuri sana, anastahili mtu huyu kumtendea hili, anastahili. Wa. Mimi nataka na wewe tusimame na ndugu zangu wengine tuseme unastahili. Sijakwambia wewe useme. Nasema hivi, nichukue hitaji lako na nyumba yako. Una tabu gani mimi sijui. Una shida gani wewe ndio unajua unapitia wapi. Lakini sadaka yako na maombi yako tuyapeleke kwa Mungu wa Israeli. Kwa sababu Yesu ni ndugu yetu, hawezi tukatalia. Ni kaka yetu. Halo? Mnanishangaa? Mimi ni wa kabila la Yuda. Mimi ni Myuda. Najua wa Yuda na Yesu ni Myuda. Kwa hiyo tunakaa kwenye kikao cha familia tunaongea na yeye kwamba mtendee huyu mkongomani jambo hili. Na ataniuliza kwa nini? Anastahili kwa sababu ametoa sadaka tukalijenga kanisa lako katika nchi ya Yerusalemu. Tena analipenda taifa la Israeli. Na mimi nikuulize, sijui kama unalipenda taifa la Israeli. Wangapi wanapenda Israeli hapa? Nyanyua mkono basi nione. Nyanyua mkono nione. Nyanyua, nyanyua, nyanyua. Wewe unaipenda taifa la Israeli, sema nalipenda taifa la Israeli. Sema nitatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu Israeli. Sababu hizo kuu mbili, lazima Yesu haje nyumbani kwako. Na akija nyumbani kwako, najua shida yako imekwisha. Na sisi tutapiga maombi yetu, tunasema tutamsihi Yesu sana tukimwambia hivi, unastahili wewe mama utendewe. Unastahili wewe baba utendewe muujiza huu. Na mimi nataka utendewe mkongomani. Dhahabu yako itoke kwenye asili ya udongo ingie kwenye mikono yako kuwa na thamani. Almasi na madini yaliyokuwepo katika nchi ya panda juu kakaa kwenye mikono yako, yashikamane na nyumba yako. Unastahili. Kuna dawa moja mimi ninataka nije nimsaidiane na wandugu walioko huko siku moja, na mashine za kuangalia. Kuna mashine tayari imeshaleta Tanzania, sitaki kusema nampa nani. Inaenda kuangalia, imeshaletwa, nimeshagiza, iko Tanzania karibia wiki ya pili sasa. Sitaki kusema inaenda wapi. Lakini nataka tuungane na Waisraeli, sema amina amina. Alafu kuna dawa ambayo nataka ukichukua tu ukiingiza kwenye udongo, wewe usitasafisha na mercury. Ile mercury unakaa nayo pale, unatoa 20% tu ya dhahabu kwenye ule udongo. 20 tu, ile udongo mwingine unaotupa yote unatupa ni dhahabu. Nakupa chupa tu ya maji madogo, unaimwaga kwenye pipa la maji, kwenye pipa kubwa la udongo, ile dhahabu inapigwa kwenye udongo, inakuwa maji yote. Maji meupe kama kunawia uso au kunywa. Ikishakuwa nyeupe, ikitoka upande wa pili inawekwa kwenye dawa nyingine ndogo, inakamata inaganda hapo hapo, inakuwa dhahabu hiyo maji. Alafu maji ambayo sio dhahabu yanaondoka, inaenda pembeni. Pasenti 99 ya dhahabu iliyo kwenye udongo inatolewa. Yesu poa. Na ni gharama ndogo tu.
Wazungu wakija hapo watawadanganya. Mimi nataka mpate ninyi ambao ni Wakristo mnafanya kazi ya dhahabu. Na nitatoa namba zangu za simu mchukue kama mnapenda. Dada yangu niliwaambia anatengeneza mmea wa ngano wa wiki 2 tu. Kama kuna wakulima hapa wanione baadaye nitakapoenda Israel nitakuja na mbegu. Unapanda shamba ngano, baada ya siku 14 unavuna. Unapanda nyingine siku 14 unavuna. Kwa mwaka unavuna mara 30. Hiyo si poa hiyo. Mnataka matunda, maembe yenu yanakaa hapa yanaiva juu ya mti, baada ya mwaka mmoja mnavuna mara moja. Mimi nitawaletea mbegu wanaopenda wakulima wa maembe. Unavuna Januari, Februari, Machi, Disemba, unavuna tu, wewe unafanya hivi. Hivi vitu ni rahisi, ni elimu na kuona unaungana na hawa watu. Ukishaungana na wao. Juzi namuona Mheshimiwa Kikwete anaomba, tunaomba uje utusaidie kutulimia mashamba ya mchele. Mchele inalimwa kwa wiki hizi. Juzi Mheshimiwa Kikwete Tanzania ndio ameomba Waisraeli waje wamsaidie hiyo. Lakini ngano ni dada yangu ametengeneza, ndio amegundua hiyo. Dada yangu ananifuata hapa. Anaitwa Rachel Rael. Sasa ni wakati wa kufungua watu wabarikiwe. Mtaniruhusu kusanya bahasha yako. Wale wanaopita naomba watumishi wa Mungu, mifuko ile iko wapi? Ile mifuko, zile ndoo zile ziko wapi? Nataka zianze kutembea. Na wale ambao hawajapata bahasha, tafadhali nyanyua mkono. Nyanyua mkono wa kuletea bahasha. Naona watu wameshika bahasha wako huko nyuma, kule mbele, kule mwisho hamna watu. Tembezeni bahasha kule mwisho mkutano. Mikono naona kule. Walioshika bahasha ambazo watu wanahitaji, naomba ondoka nazo kwenye kiti, tembeza kule nyuma. Naona watu wananyanyua mikono. Kule kuna mikono kule nyuma. Bahasha zipo, watu wameshika mkononi nyingi tu, hazijaisha. Hizi zingine kwenye begi huko. Msiwanyime watu baraka zao. Sasa utashika kwanza, shika kwanza, shika kwanza. Shika kwanza, nyinyi ndio watumishi. Naomba wananyanyua mikono kule wengi, kule nyuma kule watu wamesimama. Kule wengine nyuma kule. Mikono naiona kule nyuma mingi tu. Naomba wewe shika bahasha, usikae hapa mbele, wote wana bahasha walioko hapa mbele. Nenda kule nyuma. Mikono mingi ile kule naiona. Mingi. Na wale wanaotembea naomba kusanya mje nayo mbele. Isipokuwa za wachungaji naomba nitazichukua mimi kwa mkono wangu kama hawajatoa walioko hapa mbele. Wale wengine hapana, wakienda watakuwa ni vurugu kubwa. Naomba pastors mnisaidie, mtembee, mchukue bahasha kwenye mikono ya watu, wachungaji. Mnisaidie kuchukua hizo bahasha mje nazo. Zile tayari wameshaandika na wameweka sadaka zao. Wachungaji naomba, kama ni pastor naomba fanya hivyo haraka. Bahasha ni nyingi sana jamani, zinatolewa bado. Mwagia hapo chini. Endelea. Wapi wachungaji? Tafadhali pastors tusaidiane. Wako wachungaji mnaona kabisa wamevaa kola zao. Tusaidiane pastors mara moja, tufanye haraka. Weka kwenye box hiyo au karai lile. Unaweka kwenye box. Naomba weka kwa box hizo sadaka, zikija ziweke kwa box.
Glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Pastors, naomba tusaidiane kukusanya mapema, tukimbizane na muda. Tafadhali, kama wewe uko kule nyuma sana, sogea mbele ulete bahasha yako. Tembea nayo, kimbia nayo, uje nayo hapa mbele. Juu ya familia hizi. Na matoleo haya yakafike katika taifa lako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Sasa ningependa tupate wawakilishi hivi vilete hapo mbele. Viongozi wawakilishi kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Kila sekteri toke mama mmoja. Lakini ningeomba viongozi wa serikali. Ningelifurahia viongozi wa serikali. Usalama mzee, naomba njoo. Ninyi viongozi ni vichwa katika nchi. Biblia inasema ninyi ndio wazee au vichwa. Waje, waje. Waje. Haya mafuta jamani, hayakomboi Fizi tu peke yake. Naomba munielewe. Hayakomboi sehemu 4-5 za hapa mkoa. Tunazungumza kwa niaba ya Kongo nzima. Tuelewane hapa. Nataka tuondoke katika sehemu ndogo, tuende kwenye upana wa nchi. Kutoka hapa mpaka bahari iliyoko kule, mpaka Tanganyika, mpaka kaskazini kabisa, mpaka kusini mpakani na Zambia. Sawa sawa? Sema amen. Tunataka hii nchi ibarikiwe kwa ardhi yake, izae mara mia, baraka zote katika nchi. Ndio maana nataka viongozi wa kanisa na wa serikali pamoja tukubaliane. Hili ni jambo lilifanywa hata na Wayahudi zamani za mitume na manabii. Amen. Naomba mheshimiwa njoo kwa upande huu. Sasa tusaidiane tafadhali. Tafadhali nisaidie kushika. Toto kitu kimoja moja, mtu anisaidie kushika. Naomba afisa wangu anisaidie hiyo. Mama nishikie hii. Nyewe wa mama mnafanya kazi kubwa sana. Shika jembe hili. Mheshimiwa nisaidie, tunataka uzazi. Watu wazae waongezeke. Baraka za mafanikio katika kilimo, biashara, mifugo, wanyama. Udongo uko wapi? Hii ni mawe ya aina fulani. Mimi nitashika udongo huu. Mimi nitashika udongo huu. Naomba tusaidiane, tusaidiane, tugawe mara moja, viongozi waliokuwepo tushike. Lakini wakati huu nataka wote tusimame, wote. Mimi sijui wimbo wa Kongo wa taifa, lakini nataka tuimbe wimbo wa taifa kabla sijaomba. Wimbo wenu wa Kongo si mnaofahamu? Unaweza kujaribu kuimba mara moja kabla tujaanza pamoja? 1, 2, 3.
Congolais, unis par le sang, unis par l'effort pour l'indépendance. Et son enfant, loin courbé, et tournez prenons le prix de là dans la terre. Au pardon, parlez la paix. Nous bâtirons un pays plus beau qu'avant dans la terre. Citoyens, citoyens, entonnez, entonnez l'hymne sacré de notre souveraineté. Fièrement, fièrement, saluez, saluez la même de notre souveraineté. Congo, ton béni, Congo, des aïeux, Congo, au pays, Congo, bien-aimé Congo, nous péterons ton soleil, nous assurerons ta grandeur, 30 jours du soleil, 30 jours.
Jour sacré, soyez témoins, jour sacré de l'immortel, c'est la belle liberté que nous levons à notre postérité toujours.
Haleluya! Sasa tunapoenda kuomba, kila mkongomani mahali alipo ainame chini, achukue udongo wa nchi yake, aushike kwa mkono. Pale ulipo, shika udongo kwa mkono wako. Tunataka nchi hii inene mema, iachilie baraka. Mungu atembee katika nchi ya Kongo, na wana Kongo wote waishi kwa umoja, upendo, mshikamano, furaha na amani na mafanikio. Naomba uwe makini, ili si swala la utani wala mchezo. Lazima umaanishe. Tuko mbele za Mungu na Mungu anaangalia ule umakini ulionao moyoni mwako. Tuna viongozi wa serikali na kanisa na wanakongo kutoka sehemu mbalimbali. Tungelifanya swala hili katika sehemu yoyote Kinshasa, lakini Mungu ameona aanze hapa. Kama ardhi ya hapa inaitwa baraka, basi Kongo nzima iitwe bonde la baraka, sio bonde la vita wala mauaji wala umaskini. Yehoshafati mfalme wa Yuda akasema, enyi wenyeji wa Yuda nanyi mkaao Yerusalemu, nisikilizeni, msiogope. Bwana anasema hivi, vita sio vyenu, vita ni vya kwangu. Yehoshafati akasema, mwaminini Mungu, nanyi Wakongomani mtafanikiwa, mtathibitika. Waaminini manabii zake, nanyi mtafanikiwa. Israeli, Yuda ikateremka katika bonde la Tekoa wakisifu na kumwabudu Mungu. Maadui waliokuwa kinyume na wale wa ndugu wa Yuda, watu wa Amoni, wa Moabu na Waseiri, Mungu akashuka juu yao, wakachanganyikiwa, wakauana wao kwa wao. Israeli wanafika kwenye bonde la Tekoa wakateka nyara. Lile bonde likabadilika jina, halikuitwa tena bonde la Tekoa au la vita au la damu, likaitwa bonde la baraka. Tangu siku hiyo tumesimama kwenye bonde la baraka leo, baraka ya nchi nzima, baraka ya nchi zote zinazozunguka Tanganyika, mpaka bahari ile iliyoko upande wa Kinshasa, mpaka kusini Angola, Zambia, kaskazini yote Congo Brazzaville, kuja upande wa Uganda, upande wa Burundi, wa Rwanda, upande wa Tanzania, Zambia, wote wajue ya kwamba hili ni bonde la Mungu. Ameamua kubariki taifa hili, sio taifa la vita tena. Umeshika udongo wako? Naomba tulia kimya, ninaenda kuomba. Nisimame mbele ya viongozi hawa. Inamisha kichwa chako kila mmoja. Mungu Baba, muumba mbingu na nchi, muumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, ijulikana wewe ni Mungu katika taifa kubwa hili la Kongo, ya kwamba hapana Mungu mwingine isipokuwa wewe peke yako. Utupae kuona nuru yako na kutupa usiku wa kila mtu kuweza kupumzika. Uliyemtuma mwanao kwa ajili ya ulimwengu. Nimekuwa katika taifa hili kama nabii wako, nao umenituma kwa sababu ya kazi hii. Natazama kwa pamoja tumeungana tukija mbele zako kwa maombi, tukilia kwa ajili ya taifa hili, yale yaliyotokanayo na laana, Na mambo mabaya yaliyopita katika nchi hii kwa vizazi vilivyopita nyuma. Naomba utuondolee na kutusamehe na kuliponya taifa hili. Tunasimama kama viongozi wa serikali pamoja na wa kanisa na wakongomani wote. Mungu, bariki Kongo, bariki taifa hili, bariki ardhi ya nchi hii, ikazae, ikatoe mema na wala isilipe kisasi. Magonjwa yasiwepo, umaskini usiwepo, vita visije vikasikika tena. Kila mmoja akaishi katika nyumba yake kwa furaha na amani, na watoto wake wakaishi wakafanikiwa. Asante kwa sababu ya serikali iliyopo ndani ya madaraka sahihi, uongozi wa Mheshimiwa Joseph Kabila na viongozi wote walioko pamoja naye. Wape hekima, wape ufahamu ya kuliongoza taifa hili, wakalishike taifa hili chini ya uongozi wako na mamlaka yako mwenyewe, na kila aliyoko katika mamlaka ya nchi hii ndani na nje ya nchi, Mungu ukaweke hofu ndani yao ya kukujali wewe na kukuogopa. Asante Mungu kwa sababu ya mipaka ya nchi hii. Baba, naomba ukazungushie mipaka ya nchi hii ulinzi na amani, adui asipenye wala kuingia katika taifa hili akaliharibu. Najua Mungu umewapa watu wa nchi hii kuwa na amani kuanzia leo, na mafanikio na baraka za watoto wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo zimeenda kusimama katika taifa hili. Ninaomba haya ni katika jina lililopita majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu, nakushukuru kwa kunisikia. Ninapoenda kuchukua mafuta haya ya upako, nitakwenda kuyamwaga kwa niaba ya nchi nzima juu ya ardhi, na kila mkongomani atayaona matukio ya baraka hii. Ni katika jina la Yesu Mwokozi, wote tuseme amen. Amen. Naomba anointing oil, Pastor. Naomba mafuta yale, shikana na mkono wangu, naomba nipe mafuta tafadhali. Naomba viongozi wa nchi msiondoke hapa, mtanishika kabla mjaondoka hapa. Kama unapenda kupiga makofi mazuri, piga makofi. Yes, turudishe. Okay. Naomba viongozi mnisaidie, wale wanywe waishi salama, wakakae katika nyumba zao na baraka. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tafadhali, kama nimekuweka kwenye mkono, gusana na mafuta hayo kwa kichwa, ipakie kichwa chako kidogo na uso wako kidogo. Na kama ni tayari unaweza kushuka tu. Hekima ya Mungu tayari katika maisha yako. Ukishajipaka tafadhali shuka. Tumemaliza. Watu wote tumpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kila mmoja tayari? Usishuke kama sijakupa mafuta. Mungu akubariki. Makofi mazuri kwa Yesu kwa ajili ya viongozi wetu. Shangilia Yesu kwa makofi, haleluya. Sasa hatua ya mwisho, tunaenda kwa utaratibu na heshima. Nitengenezewe mlango pale. Watu wa protocol nitengenezee njia hapa. Pastors wote mtafuatana na watu wa protocol, watawaongoza kuingia pale kwa huo mlango. Baba yangu, naomba shika mafuta kidogo. Ni wachungaji kwanza na viongozi wa serikali tunaenda pale. Lile hema litandikwe chini pale. Taliti Kuja. Wengine tukae chini, waimbaji watusaidie kutuongoza na uimbaji. Watu wakae tu hapo. Watu wakae.
Mfungue njia, mfungue njia, mfungue njia, kila mtu atamkuta nafasi yake. Kila mtu atamkuta nafasi alipo. Sécurité, sécurité, sécurité.
Usiibe kiti hapo, unaweza kubeba laana. Urudishe kiti ya ndugu. Usiibe kiti wala kiti cha jirani.
Mafuta nilimwaga pale chini, sawa? Si mnawamwagia?